Tumeikataa na tumeikataa na tumeikataa.
Serikali imehimizwa kuchukua hatua kali dhidi ya maajenti wanaolaghai Wakenya kwa ahadi za nafasi za ajira nje ya nchi, huku visa vya utapeli vikiongezeka na kuathiri vijana pamoja na wawekezaji katika sekta za TVET na vyuo. Wadau wa elimu wanasema vijana wengi hujiunga na mafunzo ya kiufundi wakiwa na lengo la kupata ujuzi utakaowawezesha kupata ajira, ikiwemo nafasi za kazi nje ya nchi. Mkurugenzi mkuu wa muungano wa wazazi nchini George Sikuli amesema serikali inapaswa kushirikiana na taasisi binafsi za elimu kuimarisha mafunzo ya kiufundi na kuwapa vijana ujuzi unaoweza kuwawezesha kuajiri. Hata hivyo basi, baadhi tu yao huishi kupoteza fedha baada tu ya kutapeliwa na maajenti wasio waaminifu. Wadau hao sasa wanazitaka wizara husika kufanya uchunguzi.
Also a headache to the government as well, because so many people have been robbed money, and some have even sold their properties just because they want to go and study abroad or maybe work abroad. But I would say there are those agents that are genuine and there are those who are not genuine. So before approaching an agent, you need to be very, you as a student or a parent, be very careful which agent or the kind of person you are engaging with in terms of maybe helping you to take students abroad or maybe to work or work, to study or work abroad.
Ile placements, opportunities za private wakati mwingine pia zinakuwa ni kama haziko straightforward. Manake labda ile institution relationship yake na mahali ambapo opportunities ziko, ikiwa hizo opportunities mostly ni public, inaweza kuchukuliwa as if it is not that credible.
This is, I would really, really, really love the government to work on regulating the agency companies that promise we Kenyans work abroad. And if so, to be needed done, they should look on the licensing of the companies, where they are located at, and if they really do exist.
Tukiachana na ajira kwa vijana, tuangazie mkutano wa viongozi wanaounga serikali mkono.